Okhatie wibela be bele na lelo, khatie wibela be bele na lelo. Jamani, kwani tayari tumeshakuwa live? Tuko live? Mnaniona? Hamna bado. Ukhatie wibela bele na lelo, ukhatie wibela be. Mbona kama mpo sebuleni? Ukute tuko live bado. Eti pamwambo pala pali khainja, pamwambo pala pali khainja. Tuko live. Yaani mpaka naona aibu, kumbe tayari mlianza kuniona tangu naimba. Naona aibu. Ladies and gentlemen, naona aibu. Habari watangazaji, eti watangazaji tena. Habari ya kwanza, mabibi na mabwana, mawaziri na manaibu mawaziri baada ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wametakiwa kuhakikisha wanapita mguu kwa mguu kwenye mradi baada ya mradi ili kujihakikishia maendeleo ambayo mheshimiwa ameachilia kwa wananchi yanaendelea kuzingatiwa. Katika tukio la hivi karibuni, si unajua vile mawaziri wanavyoendaga na kutoa amri kwenye mradi, njoo umuone huyu bwana aliyekabidhiwa mradi anavyokutana na mheshimiwa waziri, vile ambavyo wanabadilishana idea. Kuna mtu anafikiri mawaziri hawajui vitu vizuri. Twende mkamuone waziri huyu mwanaume. Usinichoshe, mimi nisikuchofishe. Ndito kabata. Ndito kabata.
Mwambie udongo mwekundu.
Panda wa zahanati hapa. Dongo mwekundu mzuri.
Eh.
Eh. Wai basi mkaguzi anakuja.
Wa mawe.
Eh, wai injinia wilaya anakuja. Wai.
Eh. Sasa jana tumemaliza kazi saa 10.
Ndio. Ndio. Ndio kweli.
Inatakiwa tumalize saa 12 mpaka giza linaingia. Na wewe ndo nimekuamini hapa kibarua.
Ah, ndio tutafanya.
Ila bwana mkaguzi.
Simamia vibarua, wewe ni foreman, wewe ni kiongozi.
Nitafanya.
Na kupigia simu na umelala nyumbani. Saa 10 muda kulala.
Ila
Ah, bosi, kazi ipo, kazi
Bro.
mkuu, tunaomba na hela pia.
ipo. Itafanyika. Itafanyika.
Hela ipo.
Wiki ya pili hatujapata hela.
Sawa.
Eh, tunaomba hela.
Leo tarehe ngapi? Nilisema hivi, pesa kila mtu kabla ya kulipwa tunaangalia kwanza na makato yake.
Ila tulikubaliana kila Jumamosi hela itoke.
Najua kila Jumamosi, lakini angalieni na yale makato mlivyokuwa mnaomba hela, na mimi nahesabu.
Boss. Sawa. Sawa.
Kwa sababu tena wewe ndio una dharura kweli.
Watu wa chakula wanachelewa kuja.
Sawa.
Sasa jana kwa mfano mtu wa chakula tu amekuja saa 9.
Sawa, lakini jana tumeshinda wote hapa, mimi nilikula.
Hii kazi ngumu, wewe unatoa maelekezo, sisi ndio tunakusanya vifusi, tunavisukuma, sisi hatujala bosi.
Sawa, ule mti haujatoka. Mti unatakiwa utoke ule.
Msumeno, wale wameambiwa lete msumeno, wote huna pa kukatia.
Huu unatoka na suluhu.
Ah, blaza.
Jamani, nimesikia gari ya waziri inakuja,
Eh.
Eh.
mjipange vizuri.
Eh?
Maana mjipange vizuri, maana kazi zenu hizi hazieleweki vizuri. Mimi kwenda zangu.
Sasa ngoja mkuu.
Ndio.
Njoo.
Sawa sawa.
Unavyosema gari la waziri linakuja, waziri ni mteule wa rais.
Ndio.
Wala hatukatai.
Ndio.
Na anakuja kukagua miradi.
Ndio.
Na si kwenye miradi mpaka sasa hivi tuko vizuri. Unaona tatizo gani? Wala hatutaki kuogopa.
Naangalia.
Na wewe aliyekuambia nani?
Habari zinajulikana tu mbona?
Mimi habari kila sehemu kuna habari bwana, inapatikana
Habari
Sawa.
mapema kabisa bwana.
zinajulikana tu.
Njoo tuongee lile jambo letu. Kwa hiyo sasa na wale jamaa
Ndio.
Jamani, tufanyeni kazi.
watakuja.
Kwa sababu hii barabara hizi kilomita lazima tuzimalize kwa muda, wala sio issue.
Ziko kilomita 10.
Haya jamani, kazi njema.
Yaani hizi tunazimaliza kabisa kwa muda, wala sio kazi kubwa.
Asante. Vizuri.
Kama pale sehemu ya chakula, wewe unalalamika chakula, kuna mama mko naye mtaani, awapikie chakula, swala sio issue.
Tatizo maneno yaliyosikika. Kuna kiongozi anatembea na mama wa chakula, ndio maana yule mama ana jeuri. Yaani hapa hapa katika hawa viongozi kuna mmoja anatembea na huyu.
Kaka. Kweli?
Eza wewe au huyu?
Yaani ni mambo tu kwa sababu site huwa kuna na mambo mengi. Kwa hiyo huwezi kujua mimi nasimamia kazi.
Lakini pia mimi nimesikia
Gari hiyo mheshimiwa.
Mimi nasimamia kazi.
Kuna gari hapo sasa.
hamna haja ya kuogopa, hatutakiwi
Mimi nasimamia kazi.
Itakuwa gari ya mboga.
kuogopa sisi.
Gari ya kiongozi.
Hatutakiwi sisi kuogopa. Tunaogopa nini?
Sio mheshimiwa.
Hebu tumwangalie.
Mheshimiwa huyu jamaa.
Hatutakiwi sisi tuogope.
Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Mheshimiwa.
Ah, tulie basi. Yeye mwenyewe.
Baba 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 huyo baba huyo baba baba huyo baba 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 huyo baba huyo baba baba huyo baba baba yetu baba huyo baba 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 baba.
Baba. Baba. Baba. Amjambo. Jambo. Habari zenu? Salama.
Hatujambo mheshimiwa.
Habari ya majukumu? Salama mheshimiwa.
Salama tu mheshimiwa. Pole na kazi mheshimiwa.
Asante. Nani kiongozi hapa?
Kiongozi wetu.
Huyu hapa ni nani? Lakini bosi wetu mkubwa huyu hapa.
Mimi foreman.
Wewe nani?
Foreman.
Foreman wa hii project.
Ndio.
Kuna kiongozi mkuu yule pale.
Habari yako?
Salama.
Mbona project haikamiliki?
Project inakamilika kutokana na jinsi tulivyochukua mradi mpaka hapa, maendeleo mazuri mpaka sasa tuna asilimia 31.8 ambayo tulipewa miaka 3, mpaka sasa hivi tuna miezi 6. Kwa hiyo almost
Tangu mpewe miaka 3 hapa sasa ni muda gani?
mpaka sasa hivi tuna miezi 2.
Nisikilize, mimi nimetoka Iringa naenda Ruaha.
Ndio.
Napita hapa naona kusuasua kwa huu mradi wenu.
Mtera.
Ndio
Lakini mheshimiwa, hiyo njia iliyopita pia tulitengeneza sisi.
Kuongea kupokezana.
Sawa.
Nasema hivi, tangu umepewa huu mradi hadi sasa hivi ni muda gani?
Ni miezi 2.
Ni miezi 2.
Ni bado miaka 2 na miezi 8.
Sasa mradi huu unasuasua. Spidi ambayo unaenda nayo hii sio spidi ya kukamilisha mradi huu on time.
Mheshimiwa, mradi hausuisui.
Mradi unasuasua.
Hausuisui.
Sasa nachotaka nikwambie, nisikilize. Nakupa wiki moja. Mnanielewa nyinyi wote?
Ndio.
Natoa wiki moja. Nahitaji kuona barabara ya lami hapa imekamilika. One week.
Mheshimiwa, bila kupepesa macho wiki haiwezekani.
Unambishia waziri, si ndio?
Sikubishii ila na vielelezo. Ukisoma, ngoja nikwambie mheshimiwa. Tenda ilitangazwa, mheshimiwa, naomba unisikilize. Zabuni ilitangazwa tarehe 6 mwezi wa 8. Sisi tukapewa tarehe 10 mwezi wa 12, almost miezi 4 imepita. Baada ya kupewa zabuni, huu udongo unaona mheshimiwa, kuna kitu kinaitwa soil erosion. Lazima tuchukue tukaupime China. Udongo umeshafika China, tunasubiri vipimo, measurement.
Soil erosion unaenda kuipima China wakati ukichanganya carbon dioxide uweke kwenye oxygen utoe comminutor, unakuja kupata jibu la udongo wako.
Inatoka immunity ambayo wanatengeneza madaraja. Sisi hapa
Immunity, nisikilize, usiniambie kitu ambacho usifikiri sijui.
mimi nina masters ya civil engineering.
Immunity, nisikilize. Immunity yoyote measurement yake ni lazima iwe iko na ribosas.
Hiyo ni capacity kwenye measurement ambayo unaenda kwenye requirement. Sasa kwenye requirement kuna maintenance note ambayo hapa inabidi tuwalipe watu. Visibility study, upembuzi yakinifu ukishafanyika kuna watu wa kulipa. Na barabara hizi lazima ziwe zina rotten. Rotten ni mitaro
Ambazo mheshimiwa alivyokuwa anasema bosi, mnachangana na zile mano naye na Citus.
Ciders huwezi kuiweka kwenye barabara.
zile. Sasa
Kwa sababu ya milima mheshimiwa.
Nisikilize. Hizi ni barabara za TARURA.
Kwani mheshimiwa umesomea masuala ya ujenzi? Samahani.
Mimi sijasomea mambo ya ujenzi lakini nimepewa jukumu la kusimamia.
Unaweka siasa kwenye ujenzi. This is your professional boss.
Hapana, usiniambie naweka siasa.
Ah, samahani, samahani.
Ukisema unaniwekea naweka siasa kwenye mambo ya ujenzi unanikosea.
huyu mheshimiwa, huyu unayeongea, mimi nina masters ya civil, huyu unaongea naye ni mchanganyaji wa lami, ndio maana nakujibu kiutaalamu. Kwenye physics kuna capacity ya installment ambayo inaenda kwenye soil, ukidilute inakuja
From Urusi.
Huwezi kudilute wakati unajua kabisa soil hapa ina magnesium.
kwenye
Hii hapa, hebu nisikilize,
mheshimiwa,
Sisi Dinoxus hizi hapa.
nisikilize. Diagnosis, nisikilize. Ndio maana wameweka diagnosis, wameweka plus, wameweka dibos. Hizi dibos kazi yake ni kuhakikisha meclos na portions zikiungana.
Ah, you are long mheshimiwa waziri, you are long, you are long.
Na ndio maana hawajaweka hii dry cell. Vyote umesema ukweli mheshimiwa, ndio maana hakuna dry cell kwa sababu hizi ni barabara za mitaani, sio main
Ambao wewe hujasoma ndio maana usijui hizo.
Nisikilize, mimi nawaambia katika kukamilisha mradi wenu, dry cell huwezi kui-apply bila kuwepo copper wire.
road. Tumeweka copper wire kwa sababu ya solar. Hapa tutaweka solar system
Hapo tunabishana.
Hii ni profession yetu sisi.
ili jua lisipotee. Mheshimiwa, wewe umeteuliwa na rais, wewe ni mwanasiasa.
Hiyo mheshimiwa waziri, hii ni profession yetu sisi.
Sisi tumesomea hiyo njia kilomita 260 kutoka Iringa mjini mpaka Mtera tumetengeneza sisi, na ndio umepita.
Hii imeteza nyinyi.
Ndio.
Tumetengeneza sisi
Na imetulia kweli
Hii ya
na tulipewa
kweli.
Iringa.
tenda ya miaka 6 tukafanya kwa miaka 4. Almost tuko ndani ya muda na dividend tumewapa.
Na dividend tukarudisha.
Okay.
Na ilikuwa bilioni 61, sisi tukaambia tutafanya kwa bilioni 41 kwa sababu ni kampuni ya wazawa.
Okay.
Mheshimiwa, juzi kapita naibu, leo unapita wewe.
Sasa na mimi nisikize.
Alivyoviongea naibu na wewe ni tofauti.
Ndio maana naambia nimepita hapa kwa sababu nilivyomuona naibu anapita. Unajua hivi vitu mama anaangalia. Sasa naibu anapita pita, naibu anataka nafasi yangu. Ndio maana inabidi mimi nipite nihakikishe maeneo hayo yote yanakuwa salama.
Sawa, sawa. Hii hapa electronic submitted your DC 160 online application ndio hii.
Sema ulivyo tu approach vibaya.
Wewe umepita barabara ipi?
Ndio maana nakuonyesha ulivyoona hii, kuna neno hapa chini usisahau kabisa. Wamesema hivi, other frequently asked question
Ndio.
Questions.
of Limaishos.
Ndio tumempa sasa naibu.
Amechukua naibu.
Remesho zikachukua naibu pamoja na affidavit.
Okay.
Sasa mheshimiwa, ngoja tu nikwambie.
Basi
Unavyokuja kwenye miradi unalalamika, hata hawa wadogo ambao hawajafika zile level wanaona sisi wazawa hatufai. Sisi wazawa
nyinyi mngetaka muda gani ili kukamilisha hii project?
tulipewa miaka 3, Tuna miezi miwili, huwezi kusema lami inakamilika kwa mwezi, kwa wiki moja mheshimiwa.
No, hilo
Lami kilomita moja ni bilioni 6.8.
tatizo wewe una mjuaji sana. Huyu bwana mjuaji sana.
Ana wewe ulivyokuja umekuja kisiasa sana Mheshimiwa Waziri. Umekuja sana kisiasa.
Kwa hiyo anyway, sasa niseme hivi.
Mheshimiwa, kama unatafuta followers.
Haya, sasa tuseme hivi, tusikilizane, tusikilizane, sawa, tusikilizane.
Mheshimiwa, unatafuta followers au?
Naomba hapana, naomba sasa hivi tufanye hivi. Jitahidini hata hivi vifusi unaona vile mnavyopanga. Kwa sababu vifusi ni lazima viwe vina kuna kitu kinaitwa kupanda na kushuka. Yaani mtu akitoka kama anakimbia namna unaona hivi. Unaona tena unashuka tena unapanda tena unashuka hivi tena unakimbia. Unaona? Lazima kuwe na mwingiliano wa namna hiyo, unaona? Hivi. Tena unakuja unashuka tena hivi. Ni hivi hivi tu moja kwa moja, ni hamna shida. Unashuka, lakini mpangilio mliouweka nyinyi. Mmeelewa?
Unatakiwa kushuka.
Mmeona huu mpangilio wa hivi vifusi? Fanya hivi. Umeona? Baa saba, kama hauna vipimo unaweka vidole 4 8 12. Kufanya hivi. Umeona? Baa saba, kama hauna vipimo unaweka vidole 4 8 12. Vidole 4 8 12. Kwa hiyo hebu tutafute vipimo.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, kwa heshima yako, kwa sababu ni mteule wa rais, naomba nikusomee hiki kifungu ili ukija tena usije ukajichanganya kwa wakandarasi wengine.
Wewe unakuwa utaratibu sawa. Tuheshimiane. Wekeni space kwenye hivi vifungu, alafu hakikisheni mmetawanya hivi ili gari ziweze.
Hatuwezi kutawanya kwa sababu tukitawanya hivi vifusi mvua itabeba.
Twende hawa wajuaji.
Baba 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 huyo.
Baba baba huyo baba.
Unajua bosi umejitahidi sana.
Ndugu zangu, tufanyeni kazi.
Hatuna.
Tusimwogope kiongozi yoyote kwa sababu sisi tuko hapa by professional. Hawa ni elected from president. So hatutaki tuwadharau, inakuwa tuwaeleweshe.
Halo, halo. Mnajadili nini tena?
Tuko kazini mheshimiwa.
Tuko kazini bosi.
Sikilizeni, tumeshamaliza hili jambo, si ndio?
Wewe tumemaliza upande wako, mimi naongea na vijana wangu.
Ndio maana nasema tumemaliza hili kazi, mimi naendelea na majukumu ya kitaifa. Sasa sio naondoka bado mnaendelea na mijadala, si ndio?
Tunaendelea na mijadala kwa sababu tuko kazini.
Jadilini eneo la kazi yenu, msijadili kuhusu mamlaka ambayo ni ya uteuzi wa rais.
Wewe umepewa dereva, umepewa shangingi, umepewa mafuta, endelea kutumia. Na sisi tuko site.
Ndio maana nakwambia acheni kujadili mpangilio wa mteule wa rais.
Sisi tuko site.
Samahani bosi. Au ulitamani leo muweke ndani bosi wetu?
Hapana.
Naona kama ulitamani muweke ndani.
Ndio maana najaribu kusema hivi, wewe njoo unifungulie mlango.
Ulitamani atumie masaa 44?
Ndio maana nakwambia kila mtu afanye wewe fungua mlango.
Naona mamlaka hizo.
Anaweza akakufungulia hata mimi bosi kama
Acha fanya kazi hapa sasa.
Na yenyewe mnamkwaza sana bosi.
Wewe hujui lolote, wewe kaendeshe gari, wewe hujui lolote.
Mwambie atumie akili, wewe hujui chochote. Kaendeshe gari, hujui chochote wewe. Wewe hujui chochote kama punda.
Wewe dereva umesoma NIT tena una leseni class A.
Wewe Madevu, punguza maneno ili upate mradi mwingine.
Huu miradi sio mimi, miradi inapitishwa na vikao vya bunge.
Serikali anavyokufuatilia.
Alafu kwa nini kwanza na tunani sisi tuko site?
This is your professional boss.
Yaani wewe umechaguliwa tena inawezekana tena sio tu, unajua kuna watu wengine sio wabunge wa kuteuliwa. Ni
Sasa naomba kila mtu aende, atawanyikeni, kila mtu aende na majukumu. Umejinafasi. Habari ya pili, wakati watu mbalimbali wakisema wanastaajabu ya Musa na wanaachana na ya Firauni, wanajidanganya. Wakati huo kumbukeni pia, ufupi sio ugonjwa na usijaji kitabu kwa kuliangalia cover. Habari hii Mwenemwane na nyenzie zimeunganika baada ya mmiliki mmoja wa nyumba ya kulala wageni ambayo mara nyingi wanalala wenyeji alikutana na tukio hili hapa. Usinichoshe mimi, nisikuchoshe Mwenemwane, twende ukaone tukio ili ujue kwa nini usijaji kitabu kwa cover. Unaweza kuwa wewe ni mshabiki wa Yanga, kava jekundu, ukajua hicho kitabu ni cha Simba, kumbe havina mahusiano. Ndito vikbeta abuba.
Karibu, karibu ndani, karibu.
Za saa hizi?
Ah, salama vipi yani?
Ah, salama kabisa. Samani.
Bila kasamawani.
Vyumba.
Vyumba. Vipo kwani vipo?
Eh?
Vyumba vipo.
Sasa kwani vipi wewe hujui kuni nini?
Ah.
Za saizi mheshimiwa.
Ah, salama salama. Ulikuwa unasema?
Room, kuna room ndani.
Ka vyumba vyapo, vyumba vipo.
Pisha sasa tupite tuingie tukatupatie.
Ah, mlikuwa unataka chumba?
Sema mnataka chumba, wewe mzee biashara sio kwako.
Ah, kuna mashangazo nayaona.
Mashangazo gani?
Na umekuja na mwanao, sasa na mwanao huku au kila mtu anachukua kachumba kake?
Hem, tuno katupe chumba.
Hebu nani bwana, fungua tuingie mwanao.
We mtoto nitakupiga kwenzi. Jinga nini?
Mtoto?
Jinga ni mimi naongea na mama yako unakuja mbele mbele. Mfundishe kaadabu mwanao bwana.
Hebu jiheshimu kaka, naomba jiheshimu sana.
Kajiheshimu aka katoto kako bwana.
Unajiharibia biashara.
Wewe mzee mwisho huko kwenu. Huko wote vijana.
Wewe unajua unajua
We nitakuzabua ngumi vipi huko? Aka katoto vipi aka?
we unamwona wewe ni mtoto huyu?
Eh?
Wewe ni mtoto?
Ah, chumba nitawapa lakini wewe na cha kwako na mwanao cha kwako.
Wewe mzee, hebu acha dharau bana.
Naona aka naona kanaongea kama msukuri aka kafundishe kaadabu bwana.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe mzee? Unamwambia wewe mtu mzima mwenzio mtoto?
Mtu mzima huyu.
Mkague basi. Una cheti chake cha kuzaliwa?
Kacheti kitu gani? Mimi sioni, sioni.
Hivi dharau vya hapa na pale sivipendi bwana. Kama vipi?
Wewe nini wewe, angalia mamako kakubebesha simu kubwa mpaka linamwelemea. Unabebesha watoto mizigo mikubwa hivi.
Nimekuambia utakuja kujuta wewe mzee.
Mke wangu kama vyumba havipo aseme. Sio tunakuja kutoleana vitambulisho hapa hivi kama mkaguzi wa serikali. Haya, na kuonyesha vitambulisho vyote viko hapa.
Yaani kanajitutumua hako.
Mimi sipendi dharau kama nini yani. Haya, shika sasa.
Shika. Kagua.
Ndio nini sasa?
Si ukague, si unataka kujua umri wake?
Eh?
Uelewi?
Yaani umeajiriwa hapa hata kusoma tena hujui. Huyu mwenye hii guest ni nani? Nataka hata nimjue basi.
Haya.
Maana wanashindwa kuajiri watu ambao wana madigrii.
Sasa mume wangu pole, vumilia. Mtoto wewe, mtoto huyu.
Eh.
Umeshamuona mtoto kati ya nyewe wawili? Hem, tupishe.
Yaani kamenizidi miaka 10.
Mwamkie.
Shikamoo kaka. Kachumba kamwisho pale.
Unakazana tu kusema chumba cha mwisho pale. Wakati umeshaniletea dharau unaniambia samahani hata kuongea kwenye uwezi, alafu unaniletea dharau. Mimi ndo ninayeleta hela hapa.
Eh, kweli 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 kamzee kangu.
Huyu ni mwanamke wangu miaka 15 sasa. Nimezeeka mpaka na miwani navaa, chumvi nyingi nimekula. Alafu unakuja nimetoka huko na biashara yangu.
Eh.
Nakuja hapa ndo eneo karibu napotakiwa kwenda. Nasema ngoja nichukue guest hapa. Alafu unakuja kuniletea dharau.
Basi basi amepita mzee wangu.
Hebu pita ndani bwana, maana nikudhalilishana hapa hivi.
Eh, pita pita wai wai. Haya mzee wangu kule
Wewe unabakije na kadi yangu?
Eh,
Kwanza kadi sio hata hii tu. Yaani mijitu mingine. Umeona? Leseni hiyo hapo. Au unataka nini kingine?
Mpe na cheti cha ndoa au ngoja nikuchore.
Au mpaka nikupe na cheti cha ndoa?
Leseni ya mabasi, ulikuwa unaendesha mabasi makubwa.
Hebu nani bana? Wewe unataka niendeshe madogo, kuna
Huyu anaendesha malori.
Malori.
Eh.
mabasi madogo.
Eh.
Uje kukutana naye Sekenge huyu anakishusha mzigo.
Hebu tuone. Yaani nakwambia uwe na heshima na adabu, usimdharau usiyemjua.
Eh, kweli kweli baba, kweli.
Nahangaika kote natafuta hela.
Kweli.
Ni kwa ajili gani? Kwa ajili yako wewe uje ule.
Wewe umemwona huyu?
Eh.
Mashuti yake unajua. Mimi na watoto watatu mapacha mapacha.
Umeona?
Eh, ah.
Mimi ni mtu na hela zangu.
Unawachezea.
Eh.
Ni mtu na hela zangu. Sio kwamba nimekuja kulia shida hapa mzee. Acha dharau.
Haya baba.
Nishikie hapa hivi. Yaani vitu ninavyomiliki tu hapa nilivyokuja navyo tu hapa hivi. Viatu, sijui suruali, vinalisha familia yenu nzima.
Eh, kweli baba, kweli baba. Chumba kile 10,000 tu.
Chumba shilingi ngapi? Mimi dharau sipendi bwana.
Eh, sawa.
Mimi ni mtu wa maadili makubwa sana. Sasa kwa dharau nachukua chumba hiki lakini shika 20,000. Funga hizo. Sio nimeongeza cha pili.
Ah, basi basi, samahani, samahani.
Namba ya bosi wako iko wapi?
Ah, nisamee mzee wangu.
Nataka kutimua kazi sasa hivi.
Ah, basi basi mzee wangu.
Maokoto yote sisi tunaleta hapa.
Ah, ni kweli, ni kweli baba. Nisamee baba. He.
Hongera watu ambao hawaaminikagi kama ni wakubwa, kumbe ni wakubwa kimalio. Kabwana mdogo tu kabisa, lakini kamekuja kumuonyesha ganda mwenye nyumba ya kulala wageni, mpaka mwenye nyumba ya kulala wageni akapiga saluti kwamba kumbe tulikuwa tunajua we ni mdogo, kumbe sio mdogo. Na vitu vingine vya kujiuliza bwana bwana, hivi angekuwa mdogo angeongoza? Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe vizuri, hebu nikurudishie uone huyu dada aliongozana naye. Kama yeye angekuwa mdogo, je, angeongozana? Hebu cheki, angalia hiyo. Ana confidence kabisa, maanake anajiamini kwamba wanasemaga ukiyavulia maji nguo lazima uyaoge. Alijua. Habari ya nne, tunaenda kwenye habari ya nne mwane mwane. Wakati tukiamini wazee wetu wanaoumwa wanahitaji msaada wetu, kumbe wazee wanaoumwaga wanabakiza akili ya kuweka kumbukumbu za vitu vya msingi. Katika tukio la hivi karibuni limemnasa mzee wetu mmoja ambaye tulizani yuko hoi bin tabani, kumbe sensa ya kumbukumbu ya hela iko pale pale.
Can you imagine huyu mzee atakuwa anatokea mkoa gani? Tafadhali swali la haraka haraka, majibu atakayepatia nampa elfu. Nimpe elfu sijui na hela ya Tanzania hapa, maana ukiwa South Africa unakuwa na dola tu. Aya, atakayepatia kwa hichi alichoonyesha huyu mzee ni mtu anatoka mkoa gani? Anakula wawili Bukube. Hela zenu tangu nilitoka nazo Tanzania hizi mpaka nitakavyorudi tena ndio naanza kutumia cheki. Kuna hii Msimbazi. Haya, atakayepatia huyu mzee anaweza kuwa anatokea mkoa gani? Nampa chateni. Lakini kwanza twendeni mkaone ile tukio, alafu turudi ndito vekebeta avuva.
Sasa unaona tumerudi hapa, tukuwepo toka jana.
Ya kweli.
Tulikuwa mimi kwa mfano nilikuwa nafuatilia hela.
Ya.
Huyo mwanao wa kike mumeo alisafiri, kwa akabaki na watoto. Lakini kaka mkubwa pale imebidi nikamwombee ruhusa kazini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tumeomba likizo wote kama siku tatu tatu tukuuguze.
Ya.
Ndio.
Kwa hiyo baba, mwanao Isaya huyu jana alikuwa amehangaika na madokta jana na juzi na leo,
Ndio.
Sana.
mpaka kaja kapata mwafaka kuhusu bei pamoja na vipimo gani ufanyiwe ili ukae sawa. Ila dokta ametuhakikishia kama tutafata masharti na wewe pia utatusikiliza, unapona. Kabisa baba, unapona na unatembea unarudi kwenye shughuli zako.
Safi sana kabisa.
Yaani kipimo hicho mzee kikubwa ametuambia ni 600,000 pamoja na x-ray yake.
Basi basi babu, basi basi.
Baba
Hey.
Basi basi.
Baba.
Basi. Basi basi basi.
pole pole.
Basi.
Kwa sababu yani akasema na kama tukiwa na 200,000 jumla itakuwa ni 800,000. Hiyo ya kipimo kikubwa 630,000, alafu hicho x-ray ya kwenye bandama akasema yenyewe ni 172,000. Ambazo sasa wakasema kama tunaweza tukajichanga kama familia tunaweza tukalipia kipimo kimoja cha 600,000, hichi cha 173,000, 72 serikali yenyewe ina cover kwa ajili ya nyinyi wazee.
Sasa Isaya, unataja hiyo hela yote hiyo unasema sijui nini. Sisi tutapata wapi hiyo hela? Serikali, hebu fikiria. Serikali inalipa hiyo kidogo, kubwa tulipe sisi. Ni bora tungebembeleza serikali ilipe hiyo kubwa, ndogo sisi tusaidie.
Kwa vijana imeweka magrupu, vijana inawekeza kubwa kwenye afya na bima zao kwa sababu wao wana mchango kwa taifa.
Ya. Hebu ngoja.
Sawa.
Hiyo bima hata wao wanaolipa ni kidogo kuliko sisi tunatakiwa tulipe. Kwani wao wasilipe kubwa? Afu sisi hapa wote hatuna hela, wote sisi makapuku hapa wanaongelea hela nyingi. Lakini kaka, wale Wapemba hadi juzi baba anaumwa walitakiwa walipe kodi.
Ah, ni kweli nakumbuka.
Na kama kweli wale wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati, ile hela inatosha.
Oh. Ya, mmoja alinipigia usiku.
Hebu mpigie.
Ngoja. Hebu ngoja.
Samahani kakaja ninaongea na simu mara moja ofisini.
Ah, ngoja kidogo. Ah, tena umefanya jambo la muhimu sana.
Nimekuja kumuona mzee.
Babu utapona.
Yaani kuna vitu kila siku ndo vinatokea hivyo.
Ni kweli.
Tunajadili mambo ya maana, anaenda kuongea na
Nimekuja kumuona mzee.
Ostaz vipi?
Babu atapona.
anapona.
Ah, toka jana usiku. Message. Hebu ngoja niangalie, ngoja niangalie. Haya, ngoja nisaidie huyu.
Amesemaje? Amesemaje?
Ameshatuma.
Baba, samahani, naomba simu yako. Ina chaji?
Shaweka hela.
Aisha tuma hela.
Umechaji usiku kucha?
Angalia, angalia.
Semeni.
Safi.
Babu anapona.
Aisha tuma. Basi.
Ah, sasa mbona unishirikishi tena na mimi?
Hapa sasa sawa. Kaka, mdogo wangu.
Nikatoe.
Sasa hivi ile 800,000 ulioitaka hii hapa tumeipata. Unaona mdogo wangu? 200,000. Yaani hapa niwaambieni sasa. Hapa baba anatibiwa na hata tukitoka kumpeleka na ambulance mpaka India milioni 3.
Ile imeingia shilingi ngapi?
Nampigie nani dokta basi niwaambie waweke kitanda kabisa eh.
Baba, wewe sikiliza sasa.
Anapona.
Waweke kitanda.
Mwambie hivi aweke private.
Yeah.
Private.
Aweke room ya private na dawa na mtu wa kumhudumia.
3.
Baba, samahani.
Dr. Amnoni, tunakuja na mzee hapo, tunakuja tunaomba tuwekee kitanda hapo, tunakuja naye mzee. Na hiyo mashine ya x-ray tunakuja naye mzee.
Vyote.
Nipeni basi.
Kipimo kikubwa alisema akishamlisha papai tutapata hicho kipimo, yani kwa sababu tumbo lilainike kwa nini kwenda kwa ngumu.
Mwambie tunalipa cash.
Kesh.
Tunalipa cash.
Kesh.
Dawa cash, kila kitu cash.
Kesh.
Baba.
Kwa kila kitu keshi.
Baba.
Naanza kuandaa vitu vya kwenda navyo.
Ngoja basi. Ngoja tumalize ili tukienda tumeenda.
Ndio.
Baba, naomba toa password sasa tuwatumie hela
Na
Kweli. Muhimu sana.
ili ukifika wewe wanaanza na wewe ndani ya siku 2 unaruhusiwa.
unasemaje?
Toa password.
Alafu iwe nini?
Tutoe hiyo hela.
Wale Wapemba kwenye frame kule wamelipa kodi.
Acha, acha, acha. Mwanangu, hebu sikilizeni.
Baba.
Wewe. Wewe si unafanya kazi serikalini?
Ndio.
Eh?
Mshahara unapata upati?
Napata.
Unapata. Sasa unashindwa kunihudumia mimi kwa mshahara wako wewe.
Sasa
Baba wewe hela yako ya kodi si imeshaingia hiyo hapo 3 milioni.
Wewe si unafanya biashara Iringa wewe.
Sawa.
Wewe si unafanya biashara Iringa.
Lakini ungetoa password tumalize hili swala.
Na wewe shika adabu yako nisikilize.
Baba.
Babu toa tu, utakufa eti, utakufa eti babu, toa tu.
Ngoja kwanza mjukuu wangu.
Ya, sawa nakuelewa.
Nisikilize.
Baba.
Wewe si unafanya biashara, mfanya biashara mkubwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Baba.
Unashindwa kunihudumia mimi.
Toa password basi.
Baba, baba. Baba hutaki kuwa na majonzi, naomba simu. Naomba toa password.
Let.
Baba, lakini
Sasa subiri kwanza.
Baba.
Unajua cha muhimu ni hela itoke kwanza.
Nyinyi mnaongea sana.
Naomba simu.
Ngoja nikwambie.
Mimi si mkubwa.
Kwa kawaida ugonjwa unaingia mara moja kutoka kazi. Inawezekana baba nyinyi
Naomba simu kwanza. Naomba simu kwanza.
Basi babu,
Baba naomba simu.
Nyinyi mnanifanya mimi niwe na nani na ugonjwa uzidi kwa sababu yenu nyinyi.
Baba naomba simu mara moja.
Kila mtu anataka
Naomba simu mara moja.
Iya.
Basi babu, niambie mimi password
Twende sasa kule, twende twende kule.
Sasa aweke password humo tukatoe hela.
Anza mwanzo.
Ngojeni. Baba.
Anza mwanzo.
Ah, weka password.
Weka password.
Password yake ilikuwa inaisha 12.
Mwanzo ipi?
subiri kaka, Kaka, mimi mtoto wake kipenzi. Sasa baba, mimi ni mtoto wako, si ndio?
Ya, kweli. Ya.
Tena mwanao wa kike pekee.
Ndio.
Kabisa.
Unanipenda, si ndio?
Safi.
Sasa sikiliza babangu, si ndio? Unataka kupona eh? Si ndio? Mwenyewe nafurahi ukiona umepona. Basi sikiliza. Nitajie mimi namba ya siri. Nitajie basi. Nitajie baba eh? Baba nitajie.
Ya. Weka.
Ah, imewaka.
Imefunguka.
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 Rusha humo hela sasa tukimbilie kwa daktari.
Ngoja ngoja kwanza.
Rusha hapa kwa daktari.
Nenda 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 kwenye miamala.
Una akili sana.
Nenda.
Nirushie kwenye ile namba nyingine, hii nyingine na deni.
Ngoja ngoja basi.
Ngoja.
Ngoja basi. We onyesha namba ya yule tumrushie moja kwa moja ukiweka inakatwa.
Mjuni, mjuni, mjuni.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
Nyota 150
Basi.
Ya, twende twende kwenye
nyota.
Utapona babu.
miamala. Twende kwenye
Utarudi kwenye
Haya.
miamala.
majukumu yako ya kahawa.
We, ngoja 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 ngoja. 800,000 vipimo.
Yeah.
Ile 175,000, 970,
Sabini.
Piga conclude, conclude, conclude hapo, conclude.
975.
Ya.
Nyota. Kwa 1,000,000.
Na laki ngapi?
Twende kwenye miamala mjuni muda.
Ngoja tufanye na 400,000.
Na 400,000.
Ile itakayobaki tutafanya usafiri.
Pole pole pole.
Ishafunguka hiyo kichera hapo ina nasa. Toa, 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 imeshafunguka hiyo.
Tayari. Imeshafunguka, imeshakwenda. Hii hapa 1,100,000. Namba ya siri. Mwambie namba ya siri, namba ya siri.
Baba, weka basi namba ya siri tumalize hili swala.
Ya.
Sasa mzee wewe unaweka hapo namba ya siri, mimi hapo ni process.
Unawekaje namba?
Baba, namba ya siri herufi 4 tu.
Itajiraki hiyo. Namba, weka hiyo namba si tumalize hili tatizo.
Naumwa.
Ah, hebu ngoja baba, naomba simu yako.
Nasema hivi
Sawa, naomba simu yako.
Ah, safi.
Na namba ya siri tu herufi 4 hizo tu ndio tunabembelezana hivi.
Au kaeka mwaka wake wa kuzaliwa mwaka
Narudi tena mwanzo.
Kazaliwa mwaka gani? Weka mwaka aliyozaliwa 1942.
Baba, weka basi, weka basi namba ya siri
Baba, weka namba ya siri tumalize.
Weka namba siri hiyo Mpe mpe mpe
hapo tumalize hili swala. Unajua unaumwa lakini babangu.
Weka hapa twende
mpe mpe.
Weka basi namba ya
Ya,
haraka kabla hatujanani
siri.
mpe simu, mpe simu, mpe simu.
wagonjwa hawajajaa.
Aoni mtu, weka namba ya siri.
Haya.
Weka 1942.
Ya.
Baba, naomba simu.
Sawa. Ya.
Oya, sikilizeni.
Tunafanyaje sasa?
Uvumilivu umeshindwa.
Sawa.
Baba hataki kutoa password.
Hataki.
Hataki kutoa namba ya siri ili tutoe hela.
Nitoe hela.
Yeye ndo anayeumwa. Kwani nani anaumwa?
Yeye.
Basi, twendeni. Mimi kuna mtu namjua Kariakoo anafyatua zote hizi.
Wewe mjuni, wewe.
Anafyatua zote hizi.
Sasa subiri.
Yaani ngoja kwa njoo. Yaani wewe una nani unawaamrisha hawa ndugu zako. Wewe ndio wakatoe nani, wakatoe password humo ili wachukue pesa zangu mimi.
Sio chukue tukutibie.
Nasema hivi, tafuta zako, nitakulani, nakwambia nitakulani. Nakwambia nitakulani.
Sasa nani?
Twendeni. Oya, twendeni.
Wewe njoo, leta simu yangu,
Sawa.
Mimi
leta simu yangu.
Baba, hiyo si ndo unayeumwa?
niliwaambia
Nasema hivi ndio mimi naumwa. Sasa hiyo inakuhusu nini simu yangu?
Kwa hiyo
Mjuni lete simu.
Inakuhusu nini wewe?
Mjuni lete simu.
Nitakulani nakwambia, leta simu yangu, leta simu yangu.
Mjuni rusha simu, rusha.
Mimi niliwaambia mwacheni mzee.
Ni hamna adabu hamna adabu.
Ngoja.
Niliwaambia ni mwacheni mzee.
Hamna adabu.
lengo sikukutibia wewe.
Mwache nyinyi mnataka kumwibia mzee.
Sawa.
Ha?
Sawa.
Mnataka kumwibia mzee.
Anataka
Sawa, sawa.
Lengo sikukutibia.
kutibiwa huyo.
Ndio, ndio.
Mnataka kumwibia mzee.
Sasa tatizo liko wapi?
Wewe unataka kutibiwa.
Nasema hivi wewe hivi wewe kwa akili yako unakwenda kutoa hela humu za kwangu mimi.
Ya baba.
Tunataka tukutibie wewe baba.
Sawa. Sasa tutamuguza.
Unitibie nani? Sasa sikilizeni, ngoja nikwambieni. Ukitaka uone nani namba ya siri ngumu, nipe namba yako ya siri.
Yani
Nipe namba yako ya siri.
ipi?
Una wewe nipe namba yako ya siri.
Mpe namba yako ya siri mpe.
Nipe.
Huyu anatoa.
Nani?
Anakupa kaka, anakupa kaka.
Toa wewe, toa wewe, toa wewe.
Ah, mimi siwezi kutoa namba ya siri.
Kwa nini utoi?
Sasa
Kwa nini nitoe
Namba ya siri.
nani?
mimi?
Na wewe nipe namba yako ya simu.
Ah, wewe.
Mimi nilikwambia hawa mzee wauni hawa.
Kwa nini usitoe? Wewe na wewe lijizi likubwa wewe.
Mimi yangu hii hapa.
Wewe ndo jizi kubwa kabisa wewe.
Mimi sinaweka yote ndo nakuwekeaga kibubu baba.
Sasa kwa taarifa yenu nilikuwa nakupimeni imani kwamba mimi naweza nikaumwa mkanitibia nyinyi kweli? Eh? Mna huruma na mimi nyinyi kweli baba yenu mimi? Hamna huruma kabisa nyinyi. Hii kazi yenu kuangalia password iko ngapi, sijui nini nini, na kuangalieni tu kwa macho haya mawili. Mimi mnaniona mjinga sana eh? Mimi nimesoma, nimekusomesheni na nyinyi. Mfanye kazi mnilishe mimi. Lakini nyinyi sasa nasema hivi, kwa taarifa yenu nimemaliza nauza.
Wewe hapo wewe. Ponda hela ya mzee.
Since tano sikupenda tena humu humu. Mmenielewa? Ndo benki yangu imo humu. Mafala nyinyi.
Utanipa password mimi?
Ah, wewe si mjukuu wangu, wewe mjukuu wangu upo, haina shida.
Kwa hiyo baba, sikujitolea kuacha mambo yetu kuja kukuuguza, tumeonekana tunatamana mali zako.
Kuna tabu hiyo, kuna tabu. Na nakuuliza kuna njoo wewe, njoo. Njoo, njoo, kuna tabu hiyo.
Nani mzee?
Tabu hamna.
Sasa hawa waondoke. Mimi nilikwambia hawa wanaweza hata kakutoa wewe wauze nyumba. Mimi nilichokuwa nasema tuweke hizo hela mimi niziweke.
Ni kweli, ni kweli. Na wewe nasema hivi sikutaki nikuone hapa.
Mimi sijaoa, mimi niko hapa nakaaga hapa, mimi sijaoa nakaa.
Ukija hapa naumwa njoo. Kama haya anza, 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 anza.
Mimi ndo nakuangalia mzee.
Anza, hautaki.
Nani John? Cheza na babu.
Sikuone.
Tumia akili sawa?
Huyu nabaki naye, huyu nabaki naye mjukuu wangu.
Babu, na mimi ungenipa hiyo password nikae naye mjukuu wako ili ukiumwa nikusaidie.
Na. Unasemaje wewe?
Ungenipa mimi hiyo password yote sashaondoka.
Yaani mtoto wa nyoka wa nyoka, mtoto wa nyoka wa nyoka kweli, na wewe ndio nyoka hasa. Sijui umeelewa? Ah, na wewe kwenda. Fala wewe. Na sikuone hapa wewe. Ukija uje na babako. Mwendawazimu wewe.
Kama ndio kwanza mwana unajiunga na DSTV au ndio kwanza unaanza kuangalia original comedy alafu mnaulizana, maana wote mmerudi saa hizi, wote mmewasha TV, mnajiuliza ndio anaanza, ndio anamaliza, ndio habari ya kwanza, ndio habari. Kwa taarifa yenu, hii ndio habari ya bye bye. Habari ya tano. Wane. Wakati mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava akiitwa kwa jina la Dito aliimba wimbo unasema moyo sukuma damu si vingine moyo. Kumbe ule wimbo una message kubwa kwamba moyo bora usukume damu na sio vingine. Mambo ya kupenda penda yamemkosti mjamaa hapa kwenye hii habari. Kampenda mama, wameanza maisha, maisha yameenda. Kilichotokea katikati ya maisha, usinichoshe mimi nisikuchoshe, ndito vibeta avuva.
Basi mgongea hapa.
Wewe ndio unakula vyote?
Sisi kazi yetu. Hela inaenda kwa mama juu, wananchi tunadili nao sisi.
Yule ni mtu wa serikali.
Mapato ya serikali yaende kwa mama, wananchi tudili na sisi.
Alikuwa anagonga nani?
Alikuwa anagonga mjomba wangu.
Mbona anagonga kwa nguvu hivi?
Kwani kuna tatizo gani mzee?
Thamani ya milango pia sio tatizo gani tu. Thamani ya milango.
Ina maana mimi naweza nikabomoa ngumi yangu, mimi nitabomoa mlango huu.
Nitajuaje leo? Labda unagonga na jiwe.
Bwana
Unakwenda kwa mtu.
Mkono.
Bwana Mjuni.
Kwanza tusalimiane. Watu tu tumetoka kazini, nafika unakuta mtu anagonga kama anadai, anagonga kama wewe ndo. Yaani kama mkimbizi. Mimi niko Maisha Magic pale narusha vipindi. Sasa nikajua kuna wasanii, maana wasanii wanakuja kila leo.
Hongera sana.
Huyu ana filamu, huyu ana tamthilia, huyu anataka kuleta kamera.
Wewe ni mtangazaji kumbe?
Hapana, mimi ni bosi. Narusha vipindi pale, mtangazaji anarusha vipindi.
Nafikiri na wewe umehamia hapa muda si mrefu, labda unijui. Mimi ndio mwenyekiti.
Mimi sijahamia muda mrefu, tuna miaka 4 hapa.
Miaka 4.
Hey.
Sasa unijui mimi ndio mwenyekiti.
Basi ulikuwa hujampigia kura, ndio mwenyekiti.
Mimi ndio mwenyekiti wa hii yote mpaka tunaenda tutaishia kule Kibugumo. Ukija ukiangalia huku Kinsanze, kote hapa mimi ndio mwenyekiti.
Karibu.
Kwa hiyo huyu ni mjumbe wangu.
Na mimi ndio mjumbe wake.
Sawa.
Tumekuja hapa tuna jambo moja. Samahani, kuna mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani. Samahani, niko hapa kwa mwananchi, tuna mgogoro kidogo wa mpaka.
Kila kitu.
Nikimaliza ana na huyu hapa tunakuja kwenye mkutano. Juzi mimi nimempigia kwa kupitia mjumbe wangu, nikampigia mwenye nyumba. Akaniambia nije hapa. Tukaja, akanipeleka nyuma. Nikamwelekeza kwamba ule ukuta uhame kutoka kwenye ukuta huku kwa jirani urudi ndani ya beacon.
Mkuu, samahani. Unajua sasa hivi kuna magonjwa mengi sana, kuna depression, kuna afya ya akili.
Sasa sijui wewe hapo uko kwenye lipi, kwa sababu vitu unavyoniambia ni ndoto za Abunuwasi, sikuelewi. Unasema umeonana na mwenye nyumba hapa, mimi mwenye nyumba najua yuko Kahama, na sisi hata kodi tunavyotuma tunavyompa yeye kodi tunalipa kwenye akaunti, na akaunti hiyo mwenye nyumba anaishi mkoani. Habari za mkoani unaleta hapa, mimi ni mpangaji, unaniambia masuala ya ukuta, ya bikoni, mimi najuaje hivyo vitu?
Kitu kimoja natamani kujua, kabla ukiamka asubuhi kuna kilevi unatumia? Kwa sababu mimi haiwezekani mtu mzima kiongozi wa serikali nije hapa nikwambie nimeongea na mwenye nyumba, amenipeleka nyuma nikamuonesha beacon.
Mkuu bwana, samahani bwana.
Wewe unakuja kuniambia hayupo mwenye nyumba, mwenye nyumba
Na mimi
Jamani, sikilizeni basi, samahani.
yuko hapa ndani.
Samahani.
sisi ni wazima.
Mnani kipande hapa?
Ah,
Kwa maneno yako naongea ni kipande.
Au hapa mnaongea na mimi?
wewe muite mwenye nyumba, yupo hapa ndani mwenye nyumba, sisi tunamjua mke
Mkuu, hebu basi tusikilizane. Chochote kinachotokea hapa, mimi naweza nikawaitia hata wizi. Mimi naongea na wewe naonekana mtu mzima kama mimi. Mwenye nyumba yuko mkoani. Ela na mimi ndio mpangaji nakwambia mwenyekiti.
mwenye nyumba yuko hapa baba.
Mwenye nyumba hakai Dar es Salaam, anakaa mkoani, na hata na mimi hata kodi yake namtumia kwenye akaunti.
Unacheza na serikali, wewe unacheza na serikali. Jana nakwambia, jana mbele za Mungu ashuka ligeuze mchanga, nimeongea naye jana.
Na mimi jana nimetuma hela kwenye akaunti ya kupokea mwenye nyumba.
Alafu kiwa unaongea na mwenyekiti usiwe na wewe unanifanyia vidole hivi. Ongea kama unaongea na serikali.
Kwa sababu hebu angalia hapa, hata tukimwita mtu ambaye nje yetu sisi ataona hata wewe unachokiongea akiji.
Na akija mtu hapa atakuona wewe kichaa, humjui mwenye nyumba na unakaa kwenye nyumba.
Kiongozi.
Nisikilize. Wewe sikiliza.
Akili ni nywele. Nywele yenyewe anazo.
Nisikilize.
Tusiongee tu, inawezekana nywele yenyewe akili ni nywele.
Jana naongea na mwenye nyumba hapa, uniambia hayupo mwenye nyumba.
Wife. Hebu angalia. Tumetuma kodi lini?
Tumelipa kodi jana.
Risiti nimekuonyesha sijakuonyesha?
Ninazo mimi.
Mwenye nyumba anaishi wapi?
Anaishi Kahama.
Sasa
Ah, Kahama.
Kahama au anaishi Kahama mji.
nataka kuleta maneno mengi, mlete mizigo.
We dada we, Kahama.
Mimi naambiwa mambo ya bikoni, mimi bikoni zinanihusu nini?
Samani. Mimi naomba tu ni
Mimi naona unanipotezea muda. Tumalize mimi tuendelee na shughuli zetu.
ngoja. Mimi niko sasa kwako, nimekuelewa. Wewe unalipa nyumba kama mwanaume mwenzetu na mimi kama mwenyekiti, wewe ni raia wangu. Utakuwa na kamda gani toka umeanza kulipa kodi, toka umeingia hapa?
Mimi nalipa kodi mwaka wa 8 huu.
Mwaka wa 8.
Tumehamia hapa miaka 8 iliyopita, na sio tu kodi. Nalipa kodi, kuna gharama za barabara natengeneza. Ni vitu vingi tu nafanya, nimepaka rangi, juzi kalo limejaa, nimeita gari
Na
Baby, sikia.
limenyonya.
Mimi naona mimi ndo nashinda hapa nyumbani. Mambo ya nyumbani nayajua mimi. Mimi nitaongea na mwenyekiti. Mimi
hapo kule kuongea na mwenyekiti tuyamalize tu.
mimi nitaongea na mwenye nyumba. Baby, wewe ingia kapumzike, mimi nitaongea.
Ngoja.
Mwenye nyumba gani dada, acha dhambi dunia hii.
Nisikilize.
Tunapita hapa.
Ngoja.
Hapa duniani utaacha.
Mwenyekiti na mjumbe, nyinyi ni wanaume wenzangu.
Ngoja bwana, ndio.
Mwanaume ni majukumu. Mimi hela ninayoitoa hapa na nyinyi mnavyonisimamisha mimi kukaa, naona kama mnanichanganya tu.
Tunakusaidia.
Wewe unamsaidia nani wewe? Kodi nilipe mimi unisaidie wewe?
Mimi wangu nafikiri ungeenda na mimi
Ngoja, amna kwenda ndani.
nitamalizana nalo.
Ngoja mama. Jana mimi uwezo kanifanya serikali yangu, nimebeba mjumbe, ninakuja nazunguka. Nani?
Mwenyekiti, shida ni shida siku mjumbe tulia.
Natutoa akili sisi.
Shida sikuvunja ukuta.
Hebu twende mke wangu, twende, achana naye.
Ngoja ngoja.
Mimi nakuja sasa.
Jamani, mimi naomba nyinyi muende.
Mwenyekiti, sikiliza.
Tusikilize ndugu yangu.
Mimi jambo natakiwa kulifanya ni kuvunja ukuta. Tunatakiwa kuvunja ukuta. Mimi
Nyumba ni ya nani? Nyumba mwenye nyumba si huko Shinyanga.
sina.
Kama
Ngoja tusome.
Swala la kuvunja ukuta kwani la husiana na document mwenyekiti, mimi si nitamaliza hiyo.
Jana mimi mbona jana nimekuja hapa wewe unaniambia nyumba sio yako, kuna mume wako mnamtukana.
Kwani hebu ngoja,
Nyumba si ya watu lakini sasa mimi sina ukuta.
Hizi document ni za nani?
Huyu ni mwenyekiti, huyu ni mwenyekiti.
hebu tusikilizane basi.
Huyu ni mwenyekiti.
Tusikilizane.
Kwa hiyo niende nisisome document.
Tusikilizane.
Nenda, mimi nitasimamia kuvunja ukuta, imeisha.
Tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane.
Nisisome document.
Sawa mume wangu.
Tusikilizane.
Nisisome.
Tusikilizane.
Mwenyekiti, nenda, mimi nitasimamia
Sawa.
Na wewe tusikilizane.
kuvunja ukuta.
Mimi nani?
Mume wangu mume wangu.
Nani?
Nenda sasa, mimi nitamaliza.
Mimi nani?
Wewe mume wangu.
Mimi si ndo nalipa kila kitu. Acha niongee.
Kwa hiyo
Mwanaume anaposema analipa kila kitu, muelewe mimi na majukumu.
sawa, kwa hiyo nisisome document.
Usisome za nini mimi?
Ngoja nikuoneshe tu.
Wewe kaelewane na mwenye nyumba yuko Shinyanga.
Mwenye kiwanja hichi hapa, hii plot kuanzia hapo mpaka huku kwa mzee Amnon huku, anaitwa Rose Urio.
Chukua namba.
Ameanza kulipia mwaka 2005.
Hebu nisikilize. Analipa mimi, alipi huyu.
Ndio.
Analipia ardhi.
Ardhi.
Mwenyekiti.
Mmiliki wa kiwanja hichi chenye eneo la square mita za mraba 400 anaitwa Rose Urio.
Kwa
Si
Ngoje.
malizia tangu mwaka gani?
Wewe mjumbe, hebu tulia. Sikilizeni. Kuna anayetoa hela na anaenda kulipa serikalini.
ndio. Sasa ndo mimi sasa.
Huyu anaenda kulipa serikalini.
Hii nimelipa serikalini.
Mlipaji.
Naomba usome. Mpe, mwacha asome anayenipigia kelele.
Sasa karatasi tu ya kawaida hii.
Soma hii imewekewa lamination, karatasi ya kawaida hii.
Unaita makaratasi hapa tunatishana.
Hiyo ndio OG sasa utaelewa tu.
Hati ya kumiliki kiwanja namba hiyo, mmiliki Rose Uli.
Mbona ina majina yako?
Taratibu bwana, acha kupiga makelele watu watakushangaa. Wewe si ushukuru mimi namiliki kiwanja. Hivi wewe mjini hapa unakutana na mwanamke amejenga, si unashukuru? Uko wenu nani amejenga? Wote mmepanga kuanzia wazazi wako mpaka wewe.
Ni nyumba yako.
Ya kwake huyo.
Sasa hivi mjuni swali gani hili?
Nalipa kodi miaka 8 mimi.
Relax.
Kwa nini usemi kama nyumba yako?
Tulia wewe, huwezi kunipiga niko kwangu.
Sasa usitumie hasira sana ndugu yangu.
Kitu kingine mwenyekiti, muulize huyu mwanaume mwenzako.
Calm down.
Pale ukutani kuna picha za nani? Si unaona ni wazazi wangu? Wewe una akili kwamba wale watakuwa wamenipa mimi kiwanja cha urithi?
Simama, simama. Ulikuwa unaitukana serikali. Simama, simama, simama.
Msimamishe, simama bwana.
We.
Alafu huyu alitaka nyumba ya kupanga, sio ya kununua.
Naomba kodi yangu mimi.
Kapigwa, kapigwa huyu,
We.
Naomba kodi yangu mimi.
kapigwa. Kapigwa. Nilikwambia akili ni nywele, anazo ana.
Anatoa.
Nani mama?
Miaka 8.
Anazo ana.
Sasa hii fanya hivi mimi nataka ukuta unavunjwa, tulia, huyu mimi namuelewa.
Kwanza ule ukuta utavunja. Kwa nini umemfanyia huyu mama hivi?
Akili ni nywele baba. Pole.
Alikuwa ajui kama nyumba ni ya kwako.
Miaka 8 unapigwa.
Yeye anataka nyumba ya kupanga.
Miaka 8 unapigwa.
Nani?
Rozi, Rozi,
Eh?
Waite mgambo, huyu mama ashtakiwe kwa kosa la
umenivua nguo kweli.
Hapana.
utapeli.
Hata unamtapeli huyu baba, huyu mnyang'anyi.
Rozi, Rozi, Rozi,
Mwenyekiti nisikilizeni. Hebu nisikilize
Wewe huo ni utapeli kweli.
umenivua nguo kweli.
mjuni. Hebu tulia.
Huu ni utapeli huu.
Sio huyu ametaka nyumba gani?
Ya kupanga.
Mimi mgeni wa nani mimi?
Hii ni ya nini?
Ya kupanga.
Sasa si amepanga.
Miaka 8.
Si ya kwake, wewe ni mke wake.
Sasa ametaka ya nani? Ametaka nyumba ya kupanga. Nyumba na sio staarabu.
Twende wewe kijana, hawa waache. Kuna raia wa
Mjuni, hebu mjuni achie.
Hiyo kesi wamalizane wenyewe au?
kuhangaika nao.
Miaka 8.
Kweli.
Rozi, haki ya Mungu kweli. Kweli kupatwa kwa jua. Rozi, tumeenda kanisani.
Sawa.
Tumefunga ndoa.
Sijakataa.
Mke na mume ni kitu hiki Umenificha miaka 8.
Kimoja.
Nalipa kodi kwenye nyumba yako.
Sasa unataka ulipe kwenye nyumba ya nani?
Na unaniambia mwenye nyumba mkali atakuwa nilipe tarehe 26.
Mkali haswa, yaani tena kama mwaka ujao nataka unanipa kodi tarehe 12, sio 20 tena. Tena kuanzia sasa hivi afu nataka urekebishe.
Rozi.
Jikoni tiles zimeharibika.
Rozi, mguu wala yangu.
Asa mgumi nyumba halali yangu.
Sikuachi.
Usiniachie lakini hapa ni kwangu.
Naomba hela yangu ya miaka 8.
We.
Naomba hela yangu ya miaka 8.
Tena acha kelele.
Naomba hela yangu ya miaka 8.
Nitakujazia watu. Jamaa. We, usininyonge hivyo.
Naomba hela yangu ya miaka 8.
Weka mkono kwa huku. Jamani anakaa kwenye nyumba ya mwanamke huyu.
Una huruma wewe.
Nikujazia watu.
Una huruma wewe.
Niseme tena.
Miaka 8, hebu nenda wapi?
We. Angalia.
Leo.
Cheki mzigo hapo.
Halali mtu.
Wewe wenzako wanamiliki nyumba, unamiliki ndege.
Naenda mahakamani tugawane mali.
Na nani?
Kwa hivi umenitumia miaka mingapi?
Wewe umemtumia nani? Si umenitumia mimi?
Tumeoana miaka 10, 8 yote mimi nalipa kodi. Umenitumia mimi sikuwa hivi. Umenichezea maisha yangu, umenipotezea amani, umenipotezea dira.
Mjuni mpisha bwana. Mjuni mpisha bwana.
Sikuwa hivi mimi.
Wewe ukuwa vipi bwana nyumba?
Wewe ndio umenifundisha mimi mambo ya kikubwa, mimi nilikuwa najua nini?
Hasa tulia basi nikufundishe mengine. Sogea.
Wachaga sio watu, si wingi. Wingi.
Jamani, huyu kaka mzima.
Uwezekana hata mabasi yanaenda Moshi yako wewe.
Mjuni jamani majira.
Wachaga uingii, Wachaga sio watu.
Ah, twende ndani, twende tukagomba.
Uingii singi.
Jamani, huyu amechanganyikiwa ni?
Yala.
Haya, ungekuwa wewe ndio umemuoa huyu mama. Imagine watu wanalipa kodi miaka yote, kumbe nyumba ni ya mama. Mama mnatunza, lakini unajua kikawaida, kisayansi wanasema mama hata anaweza hata kama ile ya kukaa bila kula, wamama ndio wanaweza kukaa kwa muda mrefu bila kufa. Yani sisi ndio tutawahi kufa kwa sababu wao yani wanaweza kuhimili kwa muda mrefu, na sio tu hiyo ya kuhimili tu kuishi, wanaweza kuhimili pia hata kuhifadhi vitu. Can you imagine? Tunalipa wote kodi, kumbe nyumba yako. Yaani wewe eti mama ndio yuko front line, tumlipe baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba mkali. Hey, kumbe baba mwenye nyumba ndio yeye. Mpo naye humo ndani ana kibubu chake. Wamama wote mnaoangalia original comedy, kula Msimbazi. Wamama wote ambao mmejiunga na mikopo umiza, kula buku, maana nyinyi hamna plani. Wamama wote ambao tufanye hamna nyumba mnazokula kodi, lakini kuna vitu waga unachezesha za matumizi. Unamwambia leo tunanunua nyama kilo 3, unanunua robo kila kuna buku. Alafu kuna wale wamama wanakaa nyumbani kama maua, hawajishughulishi, hawakopi, hawana madeni, hawana nini. Kuna buku 12 namna hiyo. Tendeni mkaone Masaro, mchukue hela zenu mtumie. Ngoja bwana kwanza kabla ya Masaro ni washukuru sana ndugu zangu wote ambao mmeangalia original comedy. Asanteni sana kwa kubishana, utafikiri mlikuweko siku ya kurekodi. Hapana hapana, hiyo ya kutunga hapana. Zote hizi habari ni za ukweli na kamera zetu zimenasa haya matukio. Sasa mimi niko hapa kuwashukuru watu wote waliosababisha dude hili liende hewani kwa utulivu na wa kwanza kabisa kuwashukuru ni DSTV. Bila nyinyi tungeonekania wapi? DSTV, chukua maua yenu.
Ni washukuru mwanawani vijana ambao wamekaa nyuma ya kamera. Wa kwanza ni Arhabibi Hussein, lakini tuko na kijana mwingine ambaye yeye ni Bwana Manyusi. Huyu Bwana Manyusi ndiye mmiliki wa gari ndogo kuliko wapiga picha wote Tanzania. Anamiliki gari kama kile nusu boflo, kigari kiko hivi ni kama nusu boflo ambacho thamani yake haina tofauti na pikipiki aina ya Boxer. Nimshukuru sana soundman wetu anaitwa Bwana Mkubwa Daudi. Kama ambavyo nawaambia siku zote na bado kauli haijabadilishika mpaka atakavyohama hicho chumba ambacho aliachiwa na Mae pale Kinondoni. Asante sana Chodo, mzee wa MJ Agencies, kwa kuhakikisha kwamba upande wa sauti unamsaidia vizuri Abduli. Jamani, Eno pamoja na Msukuma Original, mimi nawashukuru sana. Bila kumsahau mwenyewe ni mshukuru dada wa taifa wanamuita Mae Kidoti aka Mama wa Pina. Ukikutana na vitu vinaitwa Pina huko ujue ni mkono wa Mae Kidoti. Bila kusahau jamani, nijishukuru mimi. Nakushukuru sana Masanja, asante sana kwa kutusomea leo habari, asante sana, tunakupongeza sana, asante sana. Tumemaliza kila kitu. Asante Masanja. Masanja tunakushukuru. Unaweza kwenda sasa. Usinishushe. Nani ananishusha kabla sijaaga? Yaani vitu vya umeme hivi. Usimshushe mtu mtangazaji kabla haja nani, unaona? Ndio hivi vitu nakata. Nani anabonyeza basi nani wewe vijana msibonyeze huko kwanza bado sijaaga. Halo. Jamani nawashukuru sana. Asante sana kwa kuangalia ulicho.
Wewe muite mwenye nyumba. Yupo hapa ndani mwenye nyumba. Tunamjua mke
Mkuu, hebu basi tusikilizane. Chochote kinachotokea hapa, mimi naweza nikawaitia hata wizi. Mimi naongea na wewe naonekana mtu mzima kama mimi. Mwenye nyumba yuko mkoani.
Mwenye nyumba yuko hapa baba, mimi ni mwenyekiti.
Hela. Sasa kama yuko hapa mpigie labda kaja bila taarifa.
Mwenyekiti, mwenye nyumba kwambia wewe unasemaje kwamba jana nimetoka kulipa kodi nimeituma mwenyewe.
Una akili ujiongeze, hichi ni kiwanja cha urithi. Kwanza wewe ulikuwa unataka nyumba ya nini? Eh? Wewe ulikuwa unahitaji nyumba ya nini babao?
Kapigwa.
Yep.
Kapigwa. Kapigwa.
Rudi hapa sasa.
Hivyo hivyo mwanangu, hivyo hivyo.
Mbona anijibu?
Ndio hivyo hivyo inaisha.
Hivyo hivyo check.
Sasa mwanamke huu sasa ndio chakalikaji.
Eh.
Mwanamke yeyote ambaye anamiliki hati, maanake huyu pia anaibia.
Je.
Wewe ndio umekosea sasa.
Sawa, mtafute huko.
Ameharibu mwenyewe. Mimi ndo nakwambia. Nashukuru mimi hata nina nyumba.
Hamna sanaa. Ana miss Gerard Ando. Yaani ametoka Gerard Ando kaondoka na akili.
Mpe hati, mpe hati.
Miaka 8, hebu nenda wapi?
We. Angalia.
Leo.
Cheki mzigo hapa.
Halali mtu.
Wewe wenzako wanamiliki nyumba, unamiliki ndege.
Naenda mahakamani tugawane mali.
Na nani?
Tugawane mali.
Ulitafuta na nani?
Kati hapo tugawane mali. Umenitumia kwa miaka 8. Umeona? Wewe umenitumia, umenichezea.
Sikuwa hivi, sikuwa hivi.
Umenichezea kwa miaka 8.
Ah, wewe unalala nyumba hii. Hii nyumba unayolala.
Twende, twende, twende.
Hapa.
Tunaimaliza hapo.
Naenda mahakamani. Naenda mahakama ya mwanzo kudai mali. Tugawane.
Gana nani?
Mimi sikuwa hivi. Umenitumia miaka mingapi?
Wewe umemtumia nani? Si umemtumia mimi?
Tumewana miaka 10, 8 yote mimi nalipa kodi. Umenitumia mimi sikuwa hivi. Umenichezea maisha yangu, umenipotezea ramani, umenipotezea dira.
Junior mpishe bwana. Junior mpishe bwana.
Sikuwa hivi mimi wewe ndio umenifundisha mimi mambo ya kikubwa.
Wewe uko vipi bwana nyumba?
Mimi niko